Kidogo. Yaani hata ukitaka kwenda ushago, kumbe hata uende ushago. Yaani hii yote umepanga yote tu, hii umefanya hii yote. Eh. Kwa sababu kwani ulikuwa
Unataka aje Baba Nicole? Unataka aje?
Ondoka barabara.
unaenda huko?
Unataka aje sasa?
Eh?
Unataka aje?
Yaani
Nakuuliza unataka aje? Eh, unataka aje?
sasa nikuulize, kwani tumefikishana hivi?
Eh. Unataka aje na uwezani?
Ni nini imekatika?
Eh?
Ni nini imekatika?
Sasa si ndio huyu ulize, si ndiye ameandika hapo?
Hebu acheni kunichanganya. Madam, nini imekatika?
Eh.
Si akwambie mwenyewe anajua nini imekatika.
Juu mnanichanganya, nini imekatika? Alafu kwa nini unamdharau?
Unataka kunivunjia ndoa?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa nini unataka kunivunjia ndoa?
Hapana.
Kwa nini unataka kunivunjia ndoa?
Hapana bana. Ni nini?
Kwa nini unataka kunivunjia ndoa? Utalea watoto wangu.
Hapana.
Utalea.
Kupatana nao nikaongea nao, nikawaambia wakipita challenge yangu ndawapatia pesa.
Aha.
Na wakakubali vizuri, wakasimama. Wakakubali na hivyo hivyo tukaendelea na challenge until wakati ambapo ilifika
Yeah.
mimi kuamua kuangalia simu zao.
Yeah.
Na kitu ya kushangaza ni,
Sasa unamuelezea hii msaidie na nini?
wacha niongee naye. Si umepiga simu niongee naye? Wacha mimi niongee naye.
Alafu kuna gari.
So
Aha, endelea, endelea, nakusikiza.
yes, baada ya hapo
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
so mi wacha nikwambie Ann, siku nyingine usiifanyia mtu trap kama hii.
Nisiwahi fanyia mtu kama
Wewe hata mlikuwa mnafikiria, najua ulikuwa mmuita dadako mlete fujo.
tulete fujo gani?
Nyinyi mlikuwa mmepanga.
Tulete fujo gani? Hakuna kitu tulikuwa tumepanga hapa.
Hata nikwambie, ule mwenye ako kwa kamera ni mwanaume, mimi ni mwanaume. Tukitaka kuwashambulia hakuna mahali inaweza tufikia.
Uko sure? Jaribuni muone vile tutawasha na maji moto.
Lakini saa hii unajua unajaribu kusema ati saa hii unaweza sema nilikuwa nakutaka.
Eh. Na nitoe nguo nipige kelele hapa nikisema ni rape case utafanya nini?
Haina shida, uzuri mimi niko na evidence ya kuprovide.
Oh, ni evidence unashinda evidence evidence evidence.
Wewe uko na evidence gani? Uko na evidence gani? Ni ukweli.
Kwani umeshikwa hapa?
Kwani wewe ni kuja umekuja.
Okay.
Unaweza kuwa evidence yake hata.
Alafu unajiingiza kwa maneno ambayo haifai.
Kwa sure. Eh, saidia sister yangu niambia anaingiza kwa maneno haifai.
Kama anajiingiza kwa maneno yake haifai, ulikuwa unaongea naye wa nini?
Wewe najua Patrick, kwani Patrick alikuwa amekuwa wewe?
Mimi hata nimemuona wakidate kama hawajaoana. Wewe umemjua juzi ukiwasimamisha.
Aya, sasa fanya madam. Si ulikuwa unasema niongee na wazazi wao. Sisi ongea na mtu kama huyo.
Ehe.
Tunaongea tukiambiana nini? Mtu anakuja hata hajasikiza story anakuja kurukilia kwa upande
Utaongea na yeye.
Na wewe unaharibu kwa wenyewe, unakuja kujikalisha hata una aibu mwanaume mkubwa.
wako. Ah, bwana, be ashamed bwana.
Hata ni wewe unafaa kuwa ashamed.
Wewe utaoa wewe?
Be ashamed of yourself first.
Sasa
Na hata ukioa bibi yako.
wewe unakuja hapa hatujasikiza story. Una defend mtu ambaye ni amefanya makosa.
Sasa hata wacha nikwambie, hata nimpate ameiba anagongwa, bado nitasema hakuiba, nitakuwa saidi.
Wewe uko happy? Wewe una sikia, wewe unajua wewe ana
Wewe mgeni unataka mimi niongee saidi yako?
sikia.
Hata kama kuna makosa.
Wewe amekwambia kuna bwana, amekwambia kuna bwana mwingine anaitwa John. Amekwambia hivyo?
Sijui. Na hata akiwa na yeye inakuuma nini kama unamtaka?
Na anajua ule hako anawezana, anataka aje.
Ama John si mwanaume?
Hebu pigia wazazi wake mimi nipatie.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Kwa nini tuongee na wazazi wake? Wewe utaongea na wazazi wake kwanza?
Piga. Niongee naye, sawa.
Utaongea nao?
Heri niongee naye kuliko kuongea na huyo. Sasa huyu ndio ulikuwa unaita tuongee nikimaliza nini?
Hapana. Mimi na prefer tuongee tu na sister yangu ndo tunaweza saidiana.
In fact, kama utoki mimi naenda.
Ai, si wacha jaribu aone kama anaweza.
Uko sure?
Amka tuone kama unaweza.
Kama wewe ni mwanaume umekuja huku umejijaza
Hebu niongee. Mimi nimekuja kusolve maneno niende.
Sasa ni utulie. Ni utulie sasa. Play call.
na amekuja kusolve na amebebesha maneno juu kichwa juu na unadhani amemea pembe.
Utaongea na wazazi wa John?
Umemea pembe na umekuja kusolve kitu yenye unajua wewe mwenyewe ulikosa. Kijana tulia.
Nipigie babake, mamake ama nani?
Utajua sisi ni kina nani.
Ah, mtu yote mimi sijui. Wewe mtu yote utapigia, bora kuwa mtu wao iko sawa.
Acha nipigie John uongee na John kwanza.
John, mimi sitaki kuongea na John. John ni bwana yako, mimi si ana uhusiano.
Na hata kwanza nitaambia John ulikuwa unanitaka ni ile tu kunini.
Si muambie. Au unafikiria kuna sheria? Unafikiria kuna kitu kubwa anaweza fanya?
Sitamwambia ulinifuata hadi kwangu.
Ah.
Ukajifanya na hizo vitu zako za kamera hapa unashinda ukitishia tishia.
Uzuri chenye unasema, uzuri chenye unasema yote iko recorded.
Oh, mtu wangu ana record, mtu wangu ana record.
Mimi madamu, acha nikwambie, kama umelemea Patrick, mimi huwezi nilemea.
Oh.
Na nimeona kwa nini hii ndoa haiwezi kaa. Uko na dada kama huyu anakusupport kwa maovu, huwezi kaa kwa ndoa.
Maovu gani? Okay, hata angekuwa wewe ni mimi, hata ungekuwa nao watatu ungekuwa na John peke yake.
Amesema ukitembea na mwizi wewe ni mwizi. Wachana na yeye. Amesahau vitu ameongea.
Angekuwa ni yeye mimi, angekuwa na John peke yake, angekuwa bado na mwingine.
Nimeuliza swali rahisi. Nimekuuliza tu swali rahisi. Wewe na huyu nani mkubwa? Juu
Kama unaweza ona makosa kwa simu, mbona usione nani mkubwa?
Ehe.
Kushinda umetuuliza hapa vitu ukijirudia rudia.
Sasa unataka aje?
Hii dunia iko na maajabu sana. Wewe una support, unajua nini una support wewe?
Sana. Mtu anakataa kutengeneza kwake, anayumba yumba kwa manyumba za watu, kwa mandoa za watu, kwa relations za. Utaangukia ingine ikushinde kijana.
Mwambie.
Hebu niwache niongee na watu wao.
Anipigie babake ama mamake, nani nataka kuongea naye?
Ah, whatever, mimi mmenikasirisha already. Wewe mtu yote ule nitaongea na yeye.
Ah. Uko sure?
Ah.
Khupiro ina.
Karibu kale kabaradha kake kanakuwa kama kanavutanga mambo.
Kale kakuvuta bangi, si ndio?
Wanaitanga juu ni kama wanafanana.
Ako tu.
Hebu pigeni simu, wacheni mambo mengi.
Hata ako na shuku kana kuanga na kama na hiyo shida ya Patrick. Ni kama hiyo familia.
Ngoja kukuja uone venye wanaangukiana na mwenda simu mwenzake.
Unaona hiyo familia ni kama inakuwa na hiyo shida. Acha tupigie hapo kapumbavu.
Acha nikwambie madam, umefanya vibaya kunijulisha kwako. Juu anytime polisi, tegemea polisi hapa.
Hakuna. Ni polisi tu unaogopa?
Anytime.
Naona kama sisi tunatishiwa na polisi.
Polisi tu.
Juu acha nikwambie kitu moja. Nyinyi kama hata mnafanya maovu kando na hiyo.
Okay. Hello.
Hello.
Mambo shemeji.
Ah, poa poa sana shem.
Unaendelea aje?
Ameendelea fiti na huko?
Hata sisi tuko fiti.
Aha.
Hata brother yako ako fiti kabisa.
Ah, ni poa kusikia hivyo.
Though tulikuwa na kamgeni kingine hapa.
Mgeni mgani yote tena?
Kuna kamtu kametutembelea hapa, tujui kako na shida gani, but kalikuwa kanadai kukuongelesha kiasi.
Eh, andai tuongee nini?
Sijajua unless mwenyewe akwambie.
Ako karibu.
Haya, ako hapa karibu.
Hello.
Hello.
Ni aje?
Poa poa.
Oh, mimi naitwa Marcus.
Aha, unaitwa nani?
Marcus.
Marcus.
Yes.
Aha.
Na ndiye alikuwa hapa na huyu bibi ya ndugu yako
Aha, alikualika na ndugu yangu wako.
kwake. Ndugu yako hayuko.
Aha.
So kuna issue, acha nikuelezee venye kulianza ndio tujue kama utakuja.
Aha.
Mimi nilipatana na dada na ndugu yako akiwa na bibi yake.
Aha.
So baada ya kupatana nao nikakuwa mi niko na YouTube channel.
Na mambo yanamuhusu.
Uko na YouTube channel. Wewe una broadcast.
So na, yes, okay, nafanya tu hizi ma social test, loyalty test, vitu kama hizo.
Aha.
So kupatana nao nikaongea ongea nao, nikawaambia wakipita challenge yangu ndawapatia pesa.
Aha. Aha.
Na wakakubali vizuri, wakasimama. Wakakubali na hivyo hivyo tukaendelea na challenge until wakati ambapo ilifika
Yeah.
mimi kuamua kuangalia simu zao.
Yeah.
Na kitu ya kushangaza ni,
Sasa unamuelezea hiyo msaidie na nini?
wacha niongee naye. Si umepiga simu niongee naye? Wacha mimi niongee naye.
Alafu kuna gari.
So
Aha, endelea endelea nakusikiza.
yes, baada ya hapo tukuangalia simu tukapata kumbe huyu mke wake anamcheza.
Anafanya nini?
Anacheza ndugu yako.
Ananicheza, anamcheza.
Anacheza ndugu yako.
Na mpira gani?
Hey, anamcheza na nani tena?
Aya, wacha nikuelezee tu polepole usikie. Baada ya kufuatilia hiyo kesi, kumbe nikapata kumbe ndugu yako ambayo, and I'm sorry to say this, kumbe alikuwa mlemavu kwa upande wa sehemu nyeti.
Eh, hiyo tunajua tu hata watu wa home wanajua hivyo.
Okay, so huyu akaanza kutembea na mwanaume mwingine ambaye anaitwa John.
Yeah. Sasa anatembea na mwanaume mwingine na walikubaliana kuishi pamoja.
Yes, na mahali tulienda tukaongea tujaribu kusolve hii maneno.
Eh.
Huyu alileta vurugu sana na baka John walileta vurugu akiwa na John.
Nipe simu yangu.
Ngoja, ngoja niongee na simu, acha nimalize. Acha nimalize na simu.
Nipe simu yangu ama nini nimekuleta hapa?
Endelea endelea nakusikiza.
Wakaleta vurugu na wakaambia huyu Patrick, wakamwambia amtaki tena, alimwambia amtaki aende aende kabisa.
Yeah. Aje na walioana.
Na wakamwachanisha, wakaniacha mimi na Patrick man nilikuwa.
Aha.
Sasa leo amenipigia simu akaniambia kama unaweza kuja tuongee.
Mhm.
Mimi nikakuja vizuri. Kufika ananiambia amefukuza Patrick.
Sasa yuko kwake eh.
Sasa niko kwake na hata juu anataka kuninyang'anya simu, unaweza kuja kwake tafadhali?
Hata mimi nilikuwa around hivi. Eh, naweza kaa hivyo.
Nipe simu.
Kuja tu tafadhali.
Poa poa.
Haya.
Shemeji usisikize, huyu ni muongo.
Ah, wacha kata simu, wacha akuje. Wewe unajifanya mjanja hapa.
Sasa umesaidika na nini after umenini?
Sasa unafikiria hata familia yao hawajui.
Lakini si unajua ni mlemavu.
Sio wache mjinga mwenzake akuje, kwani atadu? Si wache wakuje.
Hata hapa akakwangi na akili mzuri kanakaa tu bado.
Kwa hivyo hivyo ndio umedharau hiyo familia. Hivyo ndio umedharau hiyo familia.
Sasa sisi tunakaa kukaa kuendanisha na watu kama hao. Wewe venye unatuona.
Wacha nikwambie madam, wacha nikwambie madam, chenye unafanya saa hii.
Jua inaweza fanyikia watoto wako pia.
Eh.
Hivyo ndio nayo.
Na watoto wangu ni wasichana, hawezi toka sehemu za siri.
Haya.
Eh.
Ndio nakwambia jua anything can happen.
Hakuna vile zinaweza toka.
Ndio nakwambia jua anything can happen.
Sasa wewe uko na nguvu ya kupewa watoto wangu laana. Wewe mwenyewe ujielewe.
Ah, si mimi, ni Mungu.
Eh, na sasa kwani Mungu
Ni Mungu anaidirect.
Sasa umekuwa Mungu ako ndani yako.
anaidirect after wewe umeshasema?
Sasa hebu imagine madam, wewe unakuja na kiburi mpaka ya kujaribu kunishika mashati hapa juu niko kwenyu.
Si hata Mungu anaonanga watu directia message.
Mhm.
Kiburi nayo Mungu ametubariki nayo.
Hiyo kiburi itanyamazishwa. Kuna wengi tumeona wengi kama nyinyi.
Inanyamazishwa na nani?
Na wacha nikwambie, heri hata kwa familia kuwa mtu kiburi mmoja kuliko wote.
Hao wengi si sisi.
Wewe unaona kama tunaweza nyenyekea sisi? Tunakaa kunyenyekea?
Hao wengi si sisi. Ati umeona wengi? Kwa hao wengi ulikuwa umetuona sisi.
Yaani wewe ulikuwa unatamani tu mtaachana na Patrick lini?
Ah, hata hiyo kitu ni venye nilikuwa tu nimekaa hapo juu sikuwa na otherwise. Sasa mtu hata
Tutamweka ukweli mahali siku ingine, wacha atufanyie hiyo ujinga na askari, wacha ujinga.
kwanza tunafikiria kama tunaogopa kuambia brother yake akiwa hapa.
Ah, ni sawa, we fanyaje?
Mm.
Si wewe unajiona mjanja.
Kabisa.
Eh?
Mm.
Ni sawa. Lakini wacha nikwambie, unaona laana ya Mwenyezi Mungu. Unajua Patrick anaweza kuwa ametoka hivyo, but utaiona furaha kwa maisha yako.
Kuna watu wengine pia wanajuanga Mungu hii Kenya. Hata wewe unaweza taja jina Mungu kumbe.
Haya, ati sitafanya nini?
Hey.
Anaweza kuwa ametoka hivyo na hiyo ndio mwisho wa furaha yako kwa maisha.
Pardon?
Eh.
Nikuulize venye unaniona hivi. Patrick tu anaweza nipea furaha. We.
Kwani wewe unafikiria kila mtu anatamani chenye uko nacho?
Mind your business. Mind your business. Hata wewe najua ni kunitaka unataka tu ni kujifanya fanya tu hapa na hiyo kamera yako.
Mimi sikutaki. Mimi sikutaki.
Kujifanya tu na evidence ya kamera, kamera, kamera.
Mimi sikutaki.
Mm.
Mimi in fact siwezi taka familia ambayo iko na vurugu.
Hata ni kama unabambika na hiyo familia vibaya sana.
Hebu madam nikuuliza na siko ubaya. Eh? Ni wewe nauliza umeoleka?
Nimwalika. Kama unataka kuja kuharibu kwangu pia.
Hapana, nauliza tu.
Nakupea direction
Huyu ni kama ametuma.
Hiyo ndoa yako iko happy? Unajua unaweza kuwa na ndoa lakini iko happy.
Na yeye si bwana yake kitu iko sawa.
Marriage yako iko sawa, yani iko happy with your attitude.
sana sana.
Lakini sikuwahi kudanganya madam, ati unaweza piga mwanaume venye unafikiria.
Ah, mwanaume nao kuanzia wanatandika.
Kuna watu wapendi vita, wanaacha tu ikue juu
Watu
Hata
they know what they can
wanarekebishwa, watu
wangu na mtu hawezi piga mwana
cause.
wanarekebishwa.
wangu nalimanga hadi nafikisha kakono.
No wonder. No wonder wako unalimanga.
Nalimanga na tuko sawa.
Lakini sasa kama wako analimanga, wewe na nimekuambia kitu moja.
Sasa mtu hatarekebishwa. Hatarekebishwa.
Usione ile siku sikutaka kujibu fight yako ukafikiria mimi ni mnyonge.
Eh. Eh.
Nataka kujua kuna tofauti ya mtu mnyonge na mtu ambaye hataki vita.
Wewe ulikuwa unashughulika na ya kwetu, ya kwako ulikuwa umeyaweza.
Sasa ndio nakwambia, si ulijaribu hata kunivuruga?
Utapigwa.
Ni sawa.
Watu waache
Pigwa
Mimi
kufagia kwa wenyewe.
nani?
nakwambia hata.
Mtu afagie kwake, aache kufagia kwa wenyewe hivyo.
Utapigwa nani?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.